Nilikuwa nimeona tumbo. Sawa? Sawa, nasema hivi kwa sababu kuna kitu nataka nikwambie. Kwa sababu alifanya ni mtu mmoja kweli. Na kile kifungo alikifunga kwako, akafunga na kwenye uzao. Unaelewa ninachozungumza?
Amen.
Ndio maana mimi Mungu alinionyesha hivi. Alinionyesha wewe, unaweza tu hata kukaa pale. Alinionyesha wewe. Alinionyesha wewe, akanionyesha na ndani yako. Yaani wewe mjamzito. Ila ndani ya tumbo lako yule mtoto uliyembeba na yeye nani? Mjamzito.
Mjamzito.
Sio, unanielewa? Tafasiri ya wewe kuwa mjamzito manake umebeba mzigo kwa ajili ya huyu mtoto. Kwako ni kama mimba ili ajifungue, lakini huyu mtoto ni mjamzito. Ukasema mwanao sawa ni tena dada? Hanifa. Sawa? Kwa sababu tafasiri ya hichi kitu ambacho Mungu alikuwa ananionyesha ni hivi, changamoto na shida iliyokuwa inakukuta wewe au iliyokukuta wewe ukiwa katika hali ya ujauzito ndio inayomkuta mtoto wa kwako. Unanielewa? Kwa sababu maana yake wewe ulivyokuwa katika hali ya ujauzito wa huyu
Prophesy.
mauti. Sasa nikwambia naona kitanda chini imeandikwa neno death. Sio, unanielewa vizuri? Anyway, nilikuwa na neno limeandikwa nini? Sasa nini maana yake? Maana yake hivi, uzazi unaleta shida. Na shida ya uzazi sio kwa sababu ninyi ndio mko hivyo, no. Ni kwa sababu kuna nguvu ya giza imeingia.
Amen.
Na ishara mojawapo ambayo tuliisema sasa hivi, nikana kuuliza na nini tukawa tunaongea hivi, ambayo kanijibu kaniambia kwamba wewe ukiwa na ujauzito wa huyu ulikuta nywele amenyoa za kichwani na sehemu za siri, si ndio hivyo?
Amen.
Sijui unanielewa? Na yeye na shetani hataki huyu ajifungue aliyembeba. Sijui unanielewa?
Amina.
Ngoja kwanza nimwangalie mtoto wa kike wa kiume.
Go deeper.
Kuna mtoto mwingine? Ndio huyu wa kwanza. Wewe unapenda mtoto gani? Wewe unapenda mtoto gani?
Wa kiume.
Wa kiume. Sawa. Sikiliza. Ikimpendeza Mungu.
Yes.
Wait.
Amen.
Ikimpendeza Mungu.
Amen.
Kwa sababu mwanzo wakati naanza kutoka hapa naenda vile, ndani yangu nilikuwa namuona mtoto wa kike.
Amen.
Sawa? Nilikuwa namuona mtoto wa kike.
Kike.
Ila baadaye nikaona picha ya mtoto wa kiume, alafu nikasikia yeye anataka hicho. Kilichonirudisha kukuuliza ili nithibitishe kwamba ni ukweli.
Prophesy. Amen. Amen. Amina.
Sasa sikiliza vizuri. Huyu anataka mtoto wa
Kiume.
huko, mimi nimeona mtoto wa
Kike.
njoo. Usijali. Hayo mambo sijui ya kifo na nini na nini. Hivi ngoja nikuulize. Unamwombeaje mtu mtoto ampe yule wa kiume? Ndani kuna wa kike, Mungu ampe wa kiume. Inawezekana? Inawezekana. Mimi naweza kuomba. Inawezekana.
Amen.
Wewe kwako ndio haiwezekani, ila kwa Mungu wangu yote yanawezekana.
Amina.
To my God, anything is possible.
Amina.
Unanielewa? Unanielewa? Eh?
Yaani huyo alivyokuwa na ujauzito na mimi nimefunga siku zangu.
Unasikia sasa? Rudia tena mama, wakusikie.
Yaani huyo alivyokuwa na ujauzito na mimi siku zangu zimefunga.
Huyu alivyokuwa mjamzito, mama ameacha kuona siku. Ndio maana nimwambia hivi, namuona mtoto yuko tumboni kwa huyu mama. Unaelewa?
Amen.
Huyu mama ni kama yeye ana nini?
Ujauzito.
Ila ana ujauzito wa mtu ambaye huyo mtoto aliye tumboni naye ana nini?
Ana ujauzito. Prophesy. Amen.
If I not a prophet, who am I?
Amen.
Maana yake mama anafunguliwa mtoto akijifungua.
Amen.
Tatizo lililomfunga mama ndio limekuja kumfunga nani?
Mtoto.
Ndio nilichokuwa nakisema.
Amina.
Sijui niwatabirieje muelewe.
Amen.
Kugundua hicho sio kitu rahisi, lazima uwe na roho wa Mungu. Na lazima uwe nabii kweli, sio mchongo. Sijui unanielewa? Tofauti na hapo ningeweka mbwembwe.
Amina.
Nywele, sijui na hiyo nywele ni vitu vidogo sana.
Amen.
Nisikilize dada. Nisikilize dada. Mama upo tayari? Umejiandaa hata zikianza sasa hivi? Au mpaka ufike nyumbani?
Mpaka nyumbani.
Mpaka nyumbani. Sawa. Aje Jumapili hapa aseme jamani, tayari. Wengine wanaona kama utani.
Amina.
Ndio inakuwa hivyo, Inakuwa hivyo. Na Mungu anafanya kwa sababu Mungu hafanyi kwa nguvu zangu. Anafanya kwa nguvu zake. Nguvu zangu mimi hazihusiki na chochote katika kuponywa kwa mtu. Ila nguvu za Mungu aliye hai, aliye ndani yangu. Usijali. Mungu amsaidie. Na Mungu ampe mtoto wa kiume.
Amen.
Bwana asifiwe. Ila kama Mungu haitampendeza, siwezi kubishana na Mungu.
Amina.
Sawa? Mapenzi ya Baba yafanye nini? Nimetoka kufundisha sasa hivi hapa, si ndio? Mapenzi ya Mungu yafanye nini? Ila Mungu atusikie mara hii tu.
Amina.
Mara hii tu atusikie. Apate mtoto wa kiume katika jina la Yesu. Mimi siwezi kukuombea upate mtoto wa kiume ufe ukiwa unajifungua.
Amina.
Siwezi kukuombea Mungu akufanyie, haiwezekani.
Amen.
Nitakuwa mtu siye na akili. Unanielewa ninachozungumza? Yaani mimi ndo nimemaliza, hayo matatizo yameisha na mamako ataona siku. Ndio nimemaliza. Rahisi tu kama hivyo. Kama wewe unakaa kwenye eneo lako katika jina la Yesu. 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 Sikilize dada. Usiogope. Usiogope. Mungu akupe neema. Ikiwezekana aje tarehe 15.
Amen. Prophesy. Amen.
Lakini sio mbaya hata kama atakuja tarehe 17 iliyoandikwa.
Amen.
Shida inatoka kwako na inatoka kwake. Unakuwa wazima leo.
Amen.
Mtoto, shika tumbo la mama. Kama wote ni yeye. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu umewafungua watu hawa. Huyo aliyechukua nywele za watu hawa na huo uchawi. Kama kuna mtu ana changamoto kwenye kizazi na yeye ashike tumbo lake. Upako ukiwa unapita namna hii na wewe unajiconnect. Pepo na vifungo vilivyofanywa kwa mama, mama aone siku zake. Kwa sababu mtoto mjamzito, hicho ni kifungo ninakikataa. Jini, shetani, uchawi, out. In the name of Jesus. Ondoka, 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 ondoka. Ondoka, ondoka. Out in the name of Jesus. Huyu mtoto kifungo, wewe uliyefungwa mtoto. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kifungo kilichotoka kwa mama nakifungua kuanzia sasa. In the name of Jesus. Shika tena. Shika vizuri. Taratibu. Kuanzia sasa mama na mtoto, ninaachilia moto na damu ya Yesu. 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 Uliyeshika hichi kizazi. Uliyeshika hichi kizazi. Nyoka uliyelala kwenye hili tumbo, nyoka. Nyoka, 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 nyoka. Nyoka uliyelala kwenye hilo tumbo, shika moto. Nyoka uliyelala kwenye tumbo, shika moto. Nyoka. Nyoka wewe, nyoka, shika moto. Nyoka, shika moto. Fire in the name of Jesus. Wewe nyoka, haya ondoka, nyoka, ondoka. Nyoka, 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 nyoka. Uliotoka kwa mama ukapita kwenye tumbo hili. Get out. Get out, get out, get out. Get out. Nyoka, shika moto. In the name of Jesus. Fire. In the name of Jesus. Nyoka, shika moto. Kuanzia sasa achia tumbo. Umefuata nini kwa huyo mtoto wewe? Umefuata nini kwa nini? Haya, ondoka. Toka kwake na kwa mamake. Mamake aone siku sasa. Mama yake aone siku sasa. Ninafungua hilo tumbo la kizazi in the name. Nafungua hilo tumbo la kizazi. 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 Nafungua, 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 nafungua. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Tumbo la kizazi liachiwe. Nyoka toka na ulichoweka ndani ya hilo tumbo, ondoa na mauti yako in the name of Jesus. Kuanzia sasa hichi kizazi kimefunguliwa na anaenda kuzaa vizuri huyu. Mama na wewe umefunguliwa. Nyumbani ni mbaya. Tukikuhurumia hapa sianze kwenye gari ili ujue Mungu amefanya. Toke now in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nishika hichi kizazi toka muda mrefu. Fire in the name of Jesus.
Jesus, I command you. Nyoka ulianzia kwenye tumbo hili. I command you from now on. Out in the name of Jesus. Usirudi tena. Hauna nafasi. Mungu amemfungua huyo, amekufungua na wewe.
Subscribe to the channel, activating the bell, and comment what you thought, give like and share.